Wewe Mkenya ambaye unatakia Gachagua mazuri, unaweza kataa government isidunge Gachagua sindano? Unaweza kataa? Kwa sababu huyu ni deputy president, kesho akitembea hapa na gunia na adungwe sindano akuwe normal, unataka gani? Unataka Gachagua aendelee na hii nduru yake na kelele yake akose kudungwa sindano ya kumponesha? Huyu Willy Mutunga alitusomea nini ya Raila Odinga 6 minutes. Huyu Willy Mutunga wakati tulipeleka nini lori tatu, tulipeleka evidence lori tatu. Alifika 3 minutes alikuwa samaliza evidence ya Raila. Na akasema ni na tukatoka hapo eti hiyo ni hot air. 3 minutes. Leo Willy Mutunga na miaka 70 ndiye anataka demokrasia ya kina Tundu Lissu ya Tanzania. My friend, nyinyi pia lazima mjiulize kwa nini alikubali nani, alikubali Maraga na akazuia nani? Martha Karua na Boniface Mwangi. Eti Gachagua mtu mkubwa tu kama ule former deputy president anaenda kuangalia ule mtu amepewa mchele kwa club. Mimi nauliza, kabla mulie huu mzee huyu jamaa alipewa mchele, kwa nini musilie ule kijana aliuliwa hii club ya hapa inaitwa VIP? Ama ule jamaa wa mchele, huyu jamaa ameenda tu kushughulikia Njeri, Njeri mwenzake amempea mchele akalalisha yeye mahali akaenda na simu hiyo. Mnataka sisi Wakenya wote na government wakuje? Kwani hii government ya Ruto imekuwa na kali aje mpaka watu wakupea mchele hao ndo wameandika? Wanabunge muko? Mimi nimefika hapa nimepata ndugu yangu akiniita ya kwamba mimi niende niseme ya kwamba Ruto ni half term president, hata malizi miaka 5. Na mko na shida kweli watu wa upinzani, yani sio one term, mkitoka one term, half term. Sasa nyinyi kweli si mko na kazi? Si muamue mnataka tufanye gani? Unaona? Kitu ya kwanza, sisi kama serikali, sasa mimi siongei kama opposition, sisi kama serikali tumefanya uchunguzi yetu kwa ile jamaa alikuwa amepatikana mahali kwa amelala kwa majani na koti ya bluu, ya kwamba eti alikuwa amekuwa adopted na government. Tumepata huyu jamaa alipewa mchele na Njeri pale Abanos. Mtu ukipewa mchele unawekelea serikali. Wewe umechukua mwanamke, umeshindwa kumlipa vizuri, akupee mchele. Sasa hiyo tena mnawekea serikali eti ndiye amepea ule mtu mchele. Enyewe nyinyi opposition hamuna agenda. Eti Gachagua mtu mkubwa tu kama ule former deputy president anaenda kuangalia ule mtu amepewa mchele kwa club. Mimi nauliza, kabla mulie huu mzee huyu jamaa alipewa mchele, kwa nini musilie ule kijana aliuliwa hii club ya hapa inaitwa VIP? Ama ule jamaa wa mchele, huyu jamaa ameenda tu kushughulikia Njeri, Njeri mwenzake amempea mchele akalalisha yeye mahali akaenda na simu hiyo. Mnataka sisi Wakenya wote na government wakuje? Kwani hii government ya Ruto imekuwa na kali aje mpaka watu wakupea mchele hao ndo wameandika? Yawa, si mkuwe serious yawa. Si mtupee agenda ya kutoa Ruto juu kama hii ya kupeana mchele hii sioni kama hii itatoa Ruto. Hii ya pili iko story Gachagua alisema juzi ya kwamba Ruto na timu yake na government walipanga kudunga yeye sindano. Ya kwamba walipanga yeye kudungwa sindano. Wewe Mkenya ambaye unatakia Gachagua mazuri, unaweza kataa government isidunge Gachagua sindano? Unaweza kataa? Kwa sababu huyu ni deputy president, kesho akitembea hapa na gunia na adungwe sindano akuwe normal, unataka gani? Unataka Gachagua aendelee na hii nduru yake na kelele yake akose kudungwa sindano ya kumponesha? Mimi naomba William Ruto unafaa uchukue hiyo step haraka, kwa sababu huyu ni former deputy president, adungwe sindano mapema ili akuwe normal. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa sababu hiyo ni serikali, hatuwezi kubali Gachagua ataweka record kwa deputy president ambaye alikuwa wazimu. Akianza kutembea Thika Road na gunia, itakuwa nini? Itakuwa aibu gani kwa nchi za nje? So mimi nasema adungwe sindano mapema ili akuwe normal. Mambo ingine, mimi nashindwa hao watu wote mnasindia tu one term president, oh Raila anakula damu ya watu. Sisi tukiandamana na gunia na sufuria, sisi tulikuwa tunatumia maji, damu imeanza juzi. Sisi nikishikwa nikikaa ndani, in fact hakuna mtu alishikwa kwa maandamano kuliko mimi, hata kwa hiyo group agency hakuna. Mimi nilipelekwa zaidi ya mara 9.
Hakuna hata kesi zangu zimeisha juzi. Gen Z walikuwa wanashikwa wanawachiliwa, wanashikwa wanaachiliwa. My friend, wacheni kuweka ya kwamba sisi ndio. Hata niliona kijana mwingine anaitwa Buka. Ule Buka anaitwa Buka nani? Huyo Buka Umule. Jana walikuwa na kijana mwingine ako na nywele refu, alitusi Raila karibu 2 hours akitusi Raila. My friend, Raila hakuna mali popote alihusika na mambo ya Gen Z. Raila alinegotiatea sisi NADCO report ambayo ilikuwa ni mambo ya kurudisha sufuria kwa nyumba ili rudi kwa shamba. Sasa hii tuko kwa shamba, mnataka turudi tena kwa town kuandamana. My friend, mimi naomba nyinyi mrudi, Gachagua anunue mbolea, muanze kulima, wacheni kusumbua serikali. Nikimalizia, juzi tuliona wakina Boniface Mwangi wakienda, watu wakitusi Mama Suluhu. Wakitusi Mama Suluhu, wakina Martha Karua ni watu wanapigania demokrasia ya nchi, wakina Martha Karua ni watu wanapenda kupigania haki. My friend, kwa nini watu wanajidanganya? Kwa nini watu wanajidanganya? Kama Martha Karua ni mtu wa kupigania haki, wale wameharibu haki ya nchi hii ni wa group ya kina Martha Karua. In 2007 mwanamke Martha Karua alikaa 1 week bila kuoga Raila Odinga asikuwe president 2007. Watu wanasahau hiyo. Watu wamesahau hiyo. Kwani hiyo kwa nini hakupigania haki? 2007 Martha Karua kuoga, mwanamke akose kuoga 1 week ili mwanaume asipate kiti. Unaona? Kwa nini hiyo wakati demokrasia kukua? Huyu Martha Karua anasema ya kwamba leo nani anafanya mbaya? Sisi tukishikwa, watu wengine wakishikwa na watu wao, wakina Bibi Pendo wakiuliwa, kwa nini hakuenda kuvuruga Uhuru Muigai Kenyatta? My friend, wacheni kusumbua watu. Mimi nauliza, kwani mnafikiri Mama Suluhu hasa anajui Kenya? Na ajui watu? Kwa nini aliwacha Maraga akafika kuona Tundu Lissu na alifungia Boniface Mwangi na akafungia Martha Karua? Alijua hao watu wa Man Kenya wanafikiri sisi ni wajinga. Kwa nini aliwacha Maraga Mukisi aone ule na apige naye picha? Huyu Willy Mutunga alitusomea nini ya Raila Odinga 6 minutes. Huyu Willy Mutunga wakati tulipeleka nini lori tatu, tulipeleka evidence lori tatu. Alifika 3 minutes alikuwa samaliza evidence ya Raila. Na akasema ni na tukatoka hapo eti hiyo ni hot air. 3 minutes. Leo Willy Mutunga na miaka 70 ndiye anataka demokrasia ya kina Tundu Lissu ya Tanzania. My friend, nyinyi pia lazima mjiulize kwa nini alikubali nani, alikubali Maraga na akazuia nani? Martha Karua na Boniface Mwangi.